Ni matumaini yangu kuwa wote mko poa. Ikiwa ni siku nyingine mpya kabisa, tukiwa tunaanza kisa kipya kabisa. Simulizi ya leo bwana inakwenda kwa jina la Jeshi la Kuzimu. Kwa wale wapenzi wa simulizi ya kusisimua, basi naomba uungane nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii nzuri. Bila kupoteza muda sana, naomba nianze simulizi yetu. Simulizi hii inaanza mida ya jioni ndani ya nyumba moja ya kupanga ambayo ilikuwa na wapangaji wengi sana. Ilikuwa na wapangaji kama 10 hivi. Yaani ni nyumba kubwa haswa. Lakini mwenye nyumba alikuwa aishi hapo. Licha ya hivyo pia lilionekana kundi la wanawake wakiwa wamejikusanya na kuelekea kwenye moja ya chumba. "We mwanamke, tunaomba utoke huko ndani," alizungumza mwanamke mmoja ambaye alikuwa mbele kabisa wenzake, yaani akiwa nje ya mlango wa hicho chumba. "Na atoke kabisa, tumechoka na hadithi zake za abunuwasi," alijibu mwanamke mwingine, huku sasa akiwa ameshika viuno pale nje. "Mume wangu, tunafanyaje sasa?" aliuliza mwanamke mmoja ambaye alikuwa ndani akiwa anamtazama mumewe ambaye alikuwa kimya tu. "Mume wangu, sina kuuliza lakini," aliuliza tena yule mwanamke ambaye jina lake halisi anaitwa Glory. "Hata sielewi mke wangu, au ngoja mimi nikaongee nao," alizungumza hivyo Daniel. Hapana, acha nitoke mimi," alisema Glory. Kisha akapiga hatua za taratibu sana, akafungua mlango na kutoka mpaka nje. Wale wanawake wote waligeuza nyuso zao na kumtazama. "Ehe, tumekuja kuchukua pesa zetu. Najua mnanidai jamani, lakini pia mume wangu amesema atalipa hilo deni na muda sio mrefu," alizungumza hivyo Glory. Wanawake wote waliokuwepo pale waliangua vicheko. Hivi mnamsikia huyu alivyosema? Eti mume wake ana mume au anaishi na mwanamke mwenzie? Mwanaume gani ambaye hana kazi, hana pesa, na wewe ndo unamhudumia kwa kila kitu? Hivi unatoa wapi ujasiri wa kusema kwamba mume wangu? Aliuliza mwanamke mmoja na kufanya wenzake wote waangue kicheko. Daniel alikuwa ndani akisikiliza kila kitu na moyo wake ulikuwa ukiuma sana. "Nisikilizeni, mimi naomba tu mnipatie siku 2. Baada ya hapo haijalishi nitaipata wapi hiyo pesa, ila nawaahidi kuwapatia," alizungumza hivyo Glory. Hivi mmemsikia huyu? Amekosa pesa 300,000 ndani ya miezi 6. Hizo siku 2 atapatia wapi? Aliuliza mwanamke mmoja na kufanya wenzake wote waangue kicheko. "Lakini sikilizeni, hatuna namna. Yes amesema siku 2, si tunakupatia hizo siku 2 na tena tunaongeza siku nyingine 2. Kwa maana hiyo tunawapatia siku 4. Baada ya hapo tutakuja kubeba kila kitu kilichokuwa humu ndani. Hatutaki masiara kabisa na pesa zetu. Umetuelewa?" Aliuliza mwanamke mmoja ambaye wenzake wote walitikisa vichwa kukubali. Yaani walikuwa wakikubaliana kabisa na maneno yake. "Ndiyo, nimewaelewa," alijibu hivyo Glory. Basi wale wanawake waligeuka na kuanza kuondoka, wakimwacha Glory amesimama tu pale mlangoni. Glory aliwatazama mpaka walipotoka nje kabisa, kisha akageuza na kurudi ndani. Alishusha pumzi ndefu kwanza. Daniel alikuwa akimtazama. "Mume wangu, wameondoka," alisema hivyo Glory. Lakini hapo aligundua kuwa Daniel alikuwepo akilia. Glory alishangaa sana. "Daniel, unalia?" aliuliza Glory. Daniel aliendelea tu kutoa machozi. "Mke wangu, najaribu kuwaza nitaendelea kuwa mzigo kwako mpaka lini? Nitaendelea kudharaulika hivi mpaka lini mke wangu?" alizungumza Daniel. Glory alimtazama sana. "Hapana, usiseme hivyo. Hivi ni vitu vya kupita tu na kuahidi kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Kila siku umekuwa ukisema hivyo Glory, lakini imefika wakati mpaka kuna muda najihisi kama mimi sio mwanaume kwenye hii nyumba, ikiwa kila kitu unakifanya wewe. Najaribu sana, lakini kila ninachofanya hakifanikiwi mke wangu," alilalamika Daniel.
Glory alimtazama kwa macho ya huruma sana, kisha akapiga hatua na kwenda kumsogelea mume wake pale kitandani. Nisikilize mi Daniel, kila kitu kitakuwa sawa, na hivi ni vitu vya kupita tu, na kila kinachotokea kwenye maisha Mungu ana sababu zake, alizungumza hivyo Glory. Daniel alinyamaza sasa. Alinyamaza kwa muda, kisha akasimama. Alisimama ghafla tu. Glory alimtazama sana. Unaenda wapi sasa? Naenda kutafuta hizo 400,000. Nitahakikisha nazipata popote pale na nitawapatia wanawake. Mume wangu, sasa unaenda kuzipatia wapi? Au unataka kwenda kwa dada tena? Namaanisha wifi. Nitaenda popote pale, lakini nitapata hizo pesa, alisema Daniel, kisha akafungua mlango na kutoka. Alianza kupiga hatua na kuelekea mpaka nyumbani kwa dada yake. Jemima ndo dada ambaye amemlea Daniel toka akiwa mdogo. Yaani baada tu ya wazazi wao kufariki, alichukua jukumu hilo kama dada. Ikiwa nyumbani kwao walizaliwa watoto wawili tu, Jemima na mdogo wake wa mwisho ambaye ndiye Daniel. Kwa hiyo Jemima kwa upande wa Daniel ni kama mama, kwa sababu ndio alimsimamia kuanzia mwanzo, yaani kuhakikisha anasoma na mpaka hapa alipofikia utu uzima. Jemima anamiliki genge la matunda hapo mtaani na ni genge maarufu sana. Ni genge ambalo linamwezesha kupata mahitaji yake ya muhimu kama vile kulipia kodi, kupata chakula na vitu vyote vya muhimu. Lakini pia Jemima hajaolewa wala hana mtoto mpaka hapa alipofikia. Amekuwa akiishi maisha yake peke yake tu, na mara nyingi sana amekuwa msaada wa mwisho kwa Daniel. Amekuwa akimsimamia kwa kipindi chote. Kuna wakati pia huwa anawalipia mpaka kodi, yaani kodi ya nyumba ambayo wamepanga, kwa sababu kiukweli licha ya Daniel kupambana sana na maisha, lakini mpaka leo hakuna kitu chochote ambacho ameweza kufanikiwa. Anatafuta kazi sana huku na kule, lakini amekuwa hapati. Na hata pesa ambazo anazipata, yaani hizi kazi kama kubeba zege, kufanyaje, zimekuwa na changamoto kubwa sana. Mara akienda kazini afukuzwe, mara bosi agombane naye. Kwa hiyo maisha yake yamekuwa ni hivyo, changamoto kila siku. Anachojivunia Daniel kwenye maisha yake ni kupata mwanamke ambaye ni mwelewa, mwenye upendo wa dhati, mkarimu na ambaye amekuwa akimpatia moyo kila wakati. Lakini pia ni dada yake, yani Jemima, ambaye amekuwa akimhakikishia kila siku kwamba kuna siku maisha yake yatakuwa sawa tu. Hivyo ndo vitu pekee ambavyo Daniel anajisifia kwenye hii dunia. Daniel alifika mpaka nyumbani kwa Jemima na kumkuta ameketi tu ndani kwake. Daniel, karibu sana, alisema Jemima huku akiwa ameupamba uso wake kwa tabasamu. Nashukuru sana dada, alisema Daniel huku sasa akiketi. Ehe, niambie habari za huko? Za huko ni nzuri tu dada. Niambie kuna habari gani mpya leo? Aliuliza Jemima. Dada, aliita Daniel. Aliwaza kumwomba dada yake pesa, ila hapana. Nafsi yake ilisita kabisa. Akabaki tu kimya. Daniel, nakuuliza, alirudia tena Jemima. Daniel alisimama. Nilikuja tu kukusalimia dada, lakini kuna sehemu nataka niwahi mara moja. Yaani kuna mchongo naenda kufuatilia huko. Nitarudi kama saa 3 hivi, alisema Daniel huku kaupamba uso wake kwa tabasamu. Jemima akatabasamu. Kuna mchongo ambao unafuatilia? Aliuliza. Ndiyo dada, nitakwambia kila kitu endapo nitafanikiwa. Lakini pia nakuomba usimwambie mke wangu. Nataka iwe surprise kwako na kwake pia, alizungumza hivyo Daniel. Jemima aliachia tabasamu. Nashukuru sana mdogo wangu, na naomba Mungu akutangulie huko unapokwenda. Lakini mimi furaha yangu ni nyewe mkifanikiwa. Unajua kuna mtu yote ambaye namtegemea kwenye hii dunia zaidi yako. Unanifanya nijivunie kila siku. Wewe ni mwanaume wa thamani sana kwenye hii dunia, alizungumza Jemima. Maneno ambayo alizidi kuuchoma moyo wa Daniel. Kiukweli hakuwa na sehemu yote ya maana alikuwa anahitaji kwenda.
Ila basi tu. Basi sawa, wewe nenda. Kama ukiwahi kurudi utanikuta hapa nyumbani, kwa sababu leo sina mpango wa kufungua genge kabisa, alizungumza Jemima. Haya sawa dada, baadaye. Sawa. Daniel alitoka akaanza kupiga hatua za haraka haraka, akiwa haelewi kabisa anaenda wapi kutafuta hizo pesa. Na hapo ndipo alipomkumbuka rafiki yake wa siku nyingi sana, Mapunda. Mapunda ni rafiki ambaye alisoma na Daniel, yaani walisoma wote kuanzia shule ya msingi. Elimu ya sekondari walitenganishwa shule, na hapo ikawafanya wawe mbali kidogo, lakini walikuwa mtaa mmoja. Kwa hiyo urafiki wao uliweza kuendelea. Lakini pia walipofaulu kidato cha tano, walifaulu katika shule moja, na hiyo ikawa kama hatima kwao. Na hata chuo pia walienda chuo kimoja, yaani mkoa mmoja kabisa, na wakasoma kwa miaka yote mitatu. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana vizuri sana, yaani Mapunda pamoja na Daniel. Licha ya baada ya kumaliza shule kukosa kabisa ajira na maisha kuwa magumu kwao wote, lakini ajabu, Mapunda maisha yake yalibadilika ghafla sana. Mpaka sasa tunavyozungumza, anamiliki magari mengi sana ya kifahari na anaishi nyumba nzuri pia, lakini hakuna kazi yoyote ambayo watu wanajua. Hiyo ni kazi ambayo Mapunda anafanya, kazi rasmi ambayo ikatambulika na watu. Amekuwa akionekana ni mtu tu ambaye anastarehe sana, anaishi maisha mazuri ya ghali, gharama za juu, mavazi ya gharama, lakini hakuna anayejua kazi yake. Na amekuwa pia akimsaidia sana Daniel, japokuwa sasa ilifika hatua Daniel akawa anaona aibu kwenda kuomba msaada. Daniel alikuwa akiwaza sana, na alikuwa akiwaza kuhusu Mapunda, na hapo ikabidi tu akaze moyo kiume. Alielekea mpaka kituo cha daladala na kupanda. Daniel alielekea mpaka nyumbani kwa Mapunda, na kwa bahati nzuri sana siku ya baada ya kufika alimkuta Mapunda. Karibu sana rafiki yangu, lakini pia una bahati. Unajua mida ya jioni hivi nina safari ya kuelekea Zanzibar, alizungumza Mapunda huku akionekana kabisa ametokea kulala. Macho yake alikuwa amevimba kwa usingizi. Daniel aliacha tabasamu kidogo. Oh, unaenda Zanzibar kikazi? Aliuliza Daniel. Mapunda alicheka sana. Kikazi gani tena bro? Naenda tu kuenjoy. Kuna watoto wazuri nimewatanguliza kule. Kwa nilikuwa nataka nibadilishe mazingira fulani hivi. Kwa hiyo kuna hoteli nimebook kule. Nikishafika tu nataka nikae kama wiki moja hivi bila bugdha ya mtu yoyote yule. Kisha nitarudi hapa Tanzania bara, alisema Mapunda. Daniel alicheka sana. Hata Mapunda alibaki akimshangaa tu. Vipi bro, nini kimekufurahisha? Nimefurahi sana kwa sababu nikiwa mimi nahangaika na maisha, kodi ya nyumba tu inanishinda, hata pesa ya kula ni changamoto. Mapunda, wewe unatoka hapa na kwenda mpaka Zanzibari, eti umetanguliza wanawake kule kwa ajili tu ya starehe. Hivi hizo pesa unatoa wapi rafiki yangu? Aliuliza Daniel. Mapunda sasa aliangua kicheko, kisha akachukua glasi ya kinywaji iliyokuwa juu ya meza ndogo ya kioo na kuanza kunywa. Unajua Daniel, maisha ni kuamua. Maisha ni uamuzi kabisa, asikwambie mtu yoyote yule. Kwenye hii dunia kila mtu anateseka, lakini ni vile tu wewe unachagua kwamba utatesekea wapi, alizungumza Mapunda. Daniel alibaki akimtazama tu. Hivi Mapunda, kwenye haya maisha ingekuwa kila mtu anachagua maisha yake, unahisi kuna mtu yote ambaye angejichagulia shida? Yaani angechagua kuishi kwenye maisha ya shida na mateso? Aliuliza hivyo Daniel. Mapunda alicheka sana. Ndiyo, kuna ambao wamejichagulia mbona. Maisha yako ndio unachagua. Daniel, wewe unateseka kwa namna yako, na mimi pia nateseka kwa namna yangu ambayo wewe huifahamu. Lakini wote tunateseka. Ni kwamba tu mimi nimechagua namna yangu ya kuteseka na wewe umechagua namna yako, alisema Mapunda.
Daniel alimtazama sana. Sasa sikia bro, mimi nimekuja hapa nina shida na pesa. Nina shida na kama 300,000 hivi unikopeshe, alizungumza Daniel. Mapunda alicheka sana. Daniel, unasema mimi nikukopeshe pesa 300,000? Utatoa wapi ya kurudisha? Aliuliza Mapunda. Daniel alibaki akimtazama. Yaani mimi nimecheka ulivyosema nikukopeshe. By the way, wewe ni rafiki yangu. Wewe sema Mapunda, nimekuja unipatie pesa kiasi cha shilingi 300,000. Mimi nikupe, alisema Mapunda, huku sasa akichukua glasi yake na kushushia. Nashukuru sana Mapunda. Yaani sijui niseme nini. Umekuwa ni rafiki mwema sana kwangu, alisema Daniel. Kisha walikaa kimya tu kwa muda. Daniel akamtazama Mapunda. Lakini Mapunda, kuliko hivi ninavyoendelea kuteseka, ni kwa nini usinipeleke huko kwenye kazi ambayo unafanya wewe? He? Haijalishi ni kazi hatari kiasi gani, mimi niko tayari kuifanya, alizungumza hivyo. Mapunda alimtazama kwa muda, kisha akaanza kucheka. Alicheka na mara ghafla alikaa kimya. Daniel, kuhusu mambo ya kazi yangu wewe achana nayo. Wewe ngoja nikupatie pesa uende, alisema Mapunda. Hapana bro, mimi kwa sasa hivi kweli nina shida ya pesa. Lakini tazama, hiyo 300,000 haiwezi kunisaidia hata nusu ya changamoto nilizokuwa nazo. Nina matatizo mengi sana ambayo yanahitaji pesa. Ninachoogopa sana, mke wangu itafikia wakati ataniona mimi kama mzigo. Hata dada yangu pia anatamani siku moja yale pesa ya mikono yangu. Unajua kabisa Sister Jemima alivyonisomesha kwa shida na ametumia pesa nyingi pia, alizungumza hivyo Daniel. Mapunda alikaa kimya, akamtazama kwa makini sana, kisha kuzungumza. Alisimama na kuingia mpaka chumbani kwake, na punde tu alitoka akiwa na pesa mkononi, akamkabidhi Daniel. Brother, nifikirie basi na unione huruma, alisema hivyo Daniel. Daniel, kazi ninayofanya mimi ni ngumu sana, wewe haitokufaa. Yaani napata pesa kiugumu, usione tu hivi ukahisi kwamba napata kiurahisi, alizungumza hivyo Mapunda. Daniel akazidi kumsisitiza, najua bro, mimi niko tayari, hata ukiniambia kama ni madawa, hata kubeba madawa mimi niko tayari. Niko tayari kwa kila kitu kile, alisema hivyo. Sasa sikia, unafanya mpaka nashindwa kukukatalia. Tufanye hivi, kama kweli upo serious na hilo jambo, hebu baada ya wiki 2 uje hapa, alizungumza Mapunda. Kweli bro? Aliuliza Daniel. Ndiyo, baada ya wiki 2 uje hapa. Alafu kama utakuwa tayari kabisa na utaendelea na huo msimamo wako, nitakwambia njia rahisi sana ya kupata pesa, japokuwa ni njia ngumu pia, alisema hivyo. Daniel alifurahi sana. Alisimama na kumsogelea rafiki yake pale, akajikuta amemkumbatia kwa furaha sana. Na kuahidi bro, mimi nitakuja hapa baada ya wiki 2, alisema hivyo Daniel. Waliagana na Mapunda na akatoka na kurudi mpaka nyumbani. Alimkabidhi zile pesa mke wake na kumpatia. Glory alikuwa akimtazama tu Daniel. Mume wangu, usiniambie umeenda kuchukua hizi pesa kwa wifi, aliuliza Glory. Daniel alikuwa akicheka tu. Alikuwa akicheka kwa sababu anayo furaha, na anayo furaha kwa sababu ya ahadi ambayo amepatiwa na Mapunda. Alikuwa akimtazama mke wake. Au umepewa na Mapunda tena, si ndio? Aliuliza Glory. Daniel alicheka sana. Mke wangu, unajua sana kubashiri wewe, alisema Daniel. Lakini mbona unaonekana una furaha sana? Kuna nini kwani kimetokea huko? Aliuliza Glory. Daniel akamtazama sana, kisha akamsogelea. Mke wangu, Mapunda amesema baada ya wiki 2 niende anipeleke kazini, alisema hivyo Daniel. Hata Glory alijikuta aamini. Unasema kweli mume wangu? Aliuliza Glory. Ndiyo mke wangu. Sasa mimi naweza nikakutania kitu kama hicho. Glory alimkumbatia Daniel kwa furaha sana.
Yaani siamini, hatimaye Mungu amejibu maombi yetu, alisema Glory huku sasa akilia. Ndio hivyo mke wangu, kila kitu kinaenda kubadilika kwenye maisha yetu. Nitakufanya mwanamke mwenye furaha sana hapa duniani. Yaani wewe na dada mtaishi kama malikia, alisisitiza Daniel. Basi Glory alipiga magoti chini na kuanza kulia huku akimshukuru Mungu. Alikuwa akimshukuru Mungu sana na akimwomba Mungu kwamba hizo wiki mbili zifike salama tu na mume wake afanikiwe kupata hiyo kazi. Basi Daniel alimtaka tu apeleke zile pesa za watu ambazo anadaiwa, na baada ya hapo kila kitu kitakuwa tu sawa. Glory alifanya hivyo. Basi Daniel alienda pia kumwambia dada yake, na dada yake alifurahi pia na akampatia baraka zote. Maisha yaliendelea, na baada ya wiki mbili tu Daniel alirudi mpaka nyumbani kwa Mapunda. Kweli alimkuta Mapunda akiwa nyumbani na alimpokea vizuri sana. Karibu sana rafiki yangu, alizungumza Mapunda. Nashukuru, lakini mimi kilichonileta sio kingine zaidi tu ya kuonyesha msisitizo kwamba nahitaji sana pesa Mapunda, alizungumza Daniel. Mapunda alimtazama kwa muda sana. Una uhakika kwamba unahitaji pesa? Aliuliza Mapunda. Swali gani sasa hilo bro? Nimekwambia njia yoyote ambayo inahitajika kupata pesa, mimi niko tayari. Nadharaulika sana pale mtaani na unalijua hilo, alisema hivyo Daniel. Mapunda alikaa kimya kwanza, kisha akamwambia, mimi niko tayari, lakini kwanza unatakiwa ujue kwamba pesa zote hizi ambazo mimi nazipata kwa njia ya kiganga, yaani natumia ushirikina kuzipata na sio njia halali. Hilo la kwanza, alizungumza Mapunda. Lakini ilikuwa ni kauli ambayo ilimshtua sana Daniel. Akamtazama Mapunda kwa mshtuko sana. Unasemaje Mapunda? Hilo ni la kwanza Daniel, lakini pia lazima kunakuwa na masharti kwenye kila utajiri ambao unauhitaji. Unajua Daniel, Mungu anatoa utajiri na shetani pia anatoa utajiri. Kwa hiyo ni wewe tu unachagua. Mungu utajiri wake unachelewa na unahitaji juhudi pamoja na nguvu nyingi sana na akili na maarifa pia na uwezo mzuri sana wa kutunza hela na kuwa na nidhamu ya pesa. Shetani anahitaji kitu kimoja tu, anahitaji makubaliano, na endapo ukaendana naye sawa, wala huhitaji muda kusubiri. Malipo ya shetani huja baada ya wewe kuitumikia ile pesa, alisema hivyo Mapunda. Alikuwa akizidi sana kumchanganya Daniel. Daniel alikuwa amepagawa. Alikuwa akimsikiliza Mapunda kwa makini sana. Mapunda, sasa unanishauri nini hapo rafiki yangu? Daniel, kusema kweli mpaka sasa nimepeleka watu wengi sana, na watu wengi sana wamefanikiwa kupitia mimi. Lakini kwa wewe rafiki yangu, endapo ningetaka kukushauri, ningekushauri tu utafute pesa yako ya halali. Yaani ufanye kazi kwa juhudi, utumie nguvu yako na usubiri wakati ambao Mungu atakuwa amepanga. Huo ndio ungekuwa ushauri wangu, alizungumza Mapunda kwa hisia sana. Daniel alikuwa akimtazama. Alikuwa kimya tu, lakini si kwamba alikuwa kimya, alikuwa akijaribu kutafakari. Alikuwa akiwaza maisha ambayo amekuwa akiyaishi. Alikuwa akiwaza namna ambavyo watu wamekuwa wakimdharau, changamoto ambazo anazipitia za kimaisha. Alishusha pumzi ndefu sana na kumtazama Mapunda. Mapunda ambaye alikuwa akizidi kumtazama tu Daniel. Mapunda, mimi niko tayari kwa kila kitu. Niko tayari kwa kila kitu kama nilivyosema tokea mwanzo. Umaskini unadhalilisha sana Mapunda. Unagharimu sana, alisema Daniel. Mapunda akamtazama tu. Sawa, kama uko tayari. Ni wewe tu kuniambia una nafasi kwa wakati gani, kisha mimi nifanye kazi yangu, alisema Mapunda huku akishushia kinywaji, na ilikuwa ni pombe kali. Daniel alimtazama. Hata sasa hivi mkuu, yaani hata sasa hivi Nipeleke, alisema Daniel. Mapunda alicheka sana. Unaonekana una uhitaji sana na utajiri. Sawa, kwa vile na mimi pia sina kazi ya kufanya, acha nikajimwagie maji kisha tutoke, alisema Mapunda. Kisha sasa akasimama, akapiga hatua na kuelekea mpaka chumbani kwake. Na hukupita muda mrefu sana, alirudi akiwa amevaa tayari na alikuwa na funguo ya gari mkononi. Walianza kutoka pamoja na Daniel. Wakapiga hatua na kutoka mpaka nje. Kulikuwa na magari mengi sana ya kifahari. Aliingia kwenye gari mojawapo na mlinzi alifungua geti. Wakatoka sasa na kuanza safari. Ilikuwa ni safari ambayo ilichukua kama siku 2 hivi. Lakini hata Glory pia alishangaa kwa sababu mume wake alipoondoka hakumwambia kama anasafiri, na kila alipomtafuta kwenye simu hakuwa akimpata kabisa. Labda ni kwa sababu ya mtandao. Sehemu aliyokuwepo akienda hakukuwa na mtandao kabisa. Walikuwa wakielekea maporini kabisa huko. Baada ya safari ya siku 2 hatimaye walifika. Walifika mpaka nje ya nyumba moja ambayo ilikuwa iko peke yake hapo porini. Yaani hakukuwa na nyumba nyingine jirani. Basi walipaki gari na kisha wote walishuka. Wakaanza kupiga hatua za taratibu kuielekea ile nyumba. Kulikuwa na utulivu wa ajabu, lakini walifika na kuingia mpaka ndani. Kilikuwa ni kama kilinge. Kulijaa vibuyu pamoja na mafuvu ya watu. Kulikuwa na mikono pia, yaani mafuvu ya mikono. Sijui kwa lugha yake huwa yanaitwaje, lakini ni mikono ya binadamu, yaani mabaki yake. Kulikuwa kunatisha sana huko ndani. Hakukuwa na mwanga zaidi ya mishumaa tu ambayo ilikuwa imewashwa, mishumaa mikubwa yenye rangi nyekundu. Lakini baada ya kuangaza macho kwa makini sana, Daniel alimuona mzee mmoja ambaye alikuwa na jicho moja tu na jicho lingine lilikuwa limefumba. Alikuwa amevalia kaniki nyekundu na huku kichwani akiwa amejivalisha pembe la ng'ombe. Alikuwa akiwatazama kupitia lile jicho moja ambalo alikuwa nalo. Karibuni sana, alisema yule mzee. Nashukuru sana mzee wangu, alijibu hivyo Mapunda. Na hata Daniel hakusema kitu, ila mzee aliwakaribisha tu waketi. Wakaketi chini juu ya ngozi ya simba. Ehe, niambieni, nadhani utakuwa umemleta mtu, si ndio? Aliuliza hivyo yule mzee. Mapunda akatabasamu. Ndiyo mzee wangu, huyu ni rafiki yangu wa karibu sana, yaani rafiki wa tokea utotoni, na alikuwa amenifuata na kuhitaji utajiri. Nikamwelezea hali halisi na yeye amekubali bila kipingamizi. Naona yuko tayari kabisa mzee, alizungumza hivyo Mapunda. Yule mzee akatabasamu. Lilikuwa tabasamu la kutisha mno. Kisha akamtazama Daniel ambaye alikuwa kimya tu akisikiliza kila kitu. Eti kijana, uko tayari kwa kila kitu? Namaanisha uko tayari kuutumikia utajiri? Aliuliza yule mzee. Daniel alimtazama Mapunda, kisha akamtazama tena yule mzee. Ndiyo, niko tayari mzee wangu, niko tayari kwa kila kitu, alisema Daniel. Yule mzee alicheka sana. Unaonekana jasiri sana na unajua ambacho unakitaka. Nimefurahi sana, alisema yule mzee. Kisha aligeukia vibuyu na kuanza kuimba nyimbo ambazo hakuna ambaye alitambua ile lugha yake. Aliimba kama dakika 4 hivi, kisha akachukua dawa moja. Yalikuwa ni majimaji ambayo alimmwagia Daniel. Akatoa dawa nyingine ya unga unga na kumkabidhi Daniel. Hii dawa utakuwa unawawekea watu wako wa karibu kwenye chakula. Kila baada ya siku 7 utakuwa unafanya hivyo, alisema yule mzee. Daniel akamtazama sana. Samahani mzee wangu, unaposema watu wangu wa karibu unamaanisha nini? Namaanisha dada pamoja na mke wako, alijibu yule mzee. Kauli ambayo ilimshtua sana Daniel, kwa sababu hakukumbuka kama Alimweleza yule mzee chochote kuhusu familia yake. Akamtazama tu Mapunda. Mapunda alikuwa kimya na wala hakuwa akimtazama Daniel. Alikuwa akiwasikiliza tu. Umesema uko tayari kuutumikia utajiri na uko tayari kupata pesa kwa namna yoyote ile. Si ni wewe? Aliuliza yule mzee. Daniel akakaa tu kimya. Basi unatakiwa ufanye kila kitu ambacho nakwambia, alisema. Naweza sasa kwenda, alisema yule mzee. Daniel alishtuka sana. Unajua alikuwa amedhani pengine atapatiwa masharti magumu sana, lakini akashangaa ni vitu rahisi mno. Ina maana ndo tayari mzee wangu? Aliuliza Daniel. Yule mzee hakujibu kitu, alimtazama tu Mapunda. Ndo tayari hivyo bro, wewe twende tu, alisema Mapunda huku akitazamana na ule mzee. Na kuhusu pesa sasa, namaanisha malipo ya kazi, aliuliza tena Daniel. Utakuja kulipa baada ya kufanikiwa, alisema ule mzee. Basi Daniel alisimama akiwa mwenye furaha sana, na walianza kutoka nje ya ile nyumba na kuelekea mpaka kwenye gari, na safari ilikuwa kurudi mjini. Mapunda alimpeleka Daniel mpaka nyumbani kwake, na sasa walikuwa nje ya nyumba. Walikuwa kimya tu. Unajua kuna kitu najaribu kutafakari. Ni kweli masharti yameonekana rahisi sana, lakini kwa nini yule mzee aniambie kuwa niweke dawa kwa watu wangu wa karibu? Ni kwa nini kila baada ya siku 7? Amemaanisha nini kwani? Aliuliza Daniel. Mapunda alikuwa akimtazama tu kwa macho ya huruma. Bro, mimi nafikiri msaada wangu umeishia hapo, na kuanzia sasa mimi na wewe tuna deni. Jiandae tu kwa kuishi maisha mazuri, yale ambayo ulikuwa ukiyahitaji. Si ulikuwa unasema kwamba watu wanakudharau? Jiandae sasa kupokea heshima za watu, alisema Mapunda. Kisha alitoa noti kadhaa tu na kumkabidhi Daniel. Daniel hakuwa na cha kusema zaidi. Alishuka tu pale kwenye gari na akapiga hatua za taratibu kuingia mpaka ndani kwake. Alimkuta Glory akiwa amelala tu, akamwamsha. Mke wangu, aliita Daniel. Glory alijiinua pale kitandani. Alionekana mwenye hasira sana. Ndo nini sasa ulichokifanya? Ukaenda huko na ukazima kabisa simu yako? Aliuliza Glory. Mke wangu, ilikuwa ni sehemu ya mbali sana na hakukuwa na mtandao, ndio maana mkaona kimya. Unajua ni kwa kiasi gani umetuchanganya mimi na Wifi? Wifi alikuwa anakuja hapa kila wakati na kukuulizia, alizungumza Glory. Nisamehe sana, lakini mke wangu, nakuahidi kuanzia sasa tunaenda kuishi maisha mazuri sana, alizungumza hivyo Daniel akionekana mwenye furaha. Mke wake akamtazama kwa makini. Unasemaje? Unataka kuniambia kwamba umeshapata hiyo kazi? Aliuliza Glory. Tayari mke wangu, alijibu Daniel. Glory alifurahi sana na akajikuta akilia kwa furaha. Machozi alikuwa akimtoka tu. Basi ngoja nimpigie wifi nimwambie, na atafurahi sana. Ngoja nimwambie umekuja na nimwambie kuwa umepata kazi, alisema Glory. Akashuka mpaka pale kitandani na kuchukua simu. Walimpigia Jemima na haukupita muda mrefu sana simu ilipokelewa. Wifi, mume wangu amerudi nyumbani na kwa bahati nzuri sana ameshapata hiyo kazi, alisema hivyo. Jemima alifurahi sana upande wa pili wa simu. Unasemaje wifi yangu? Hivi unachosema ni kweli au naota? Ni kweli wifi, na nadhani kesho atakuja na kukuambia mwenyewe, alisema Glory. Jamani, nitafurahi sana, hebu mwambie kesho asiache kuja hapa nyumbani, alisema Jemima kwa furaha sana. Kisha Glory alikata simu na kumgeukia Daniel, akamwambia ujumbe wa dada yake. Usijali, kesho nitaenda, lakini pia ningependa kama tukaenda wote. Sawa, mimi pia niko tayari, alisema Glory. Basi walikuwa na furaha sana, na kwa sababu Mapunda alimpatia kiasi kidogo cha pesa, alimpatia mke wake ili apike chakula kizuri sana. Glory alifanya hivyo. Walikula wote kwa furaha. Na huku sasa Daniel alikuwa na furaha sana.
Akijihesabia kama tajiri mtarajiwa. Siku hiyo ilipita na kesho yake mapema sana walielekea mpaka nyumbani kwa Jemima, ambaye pia alifurahi baada ya kupatiwa zile taarifa. Yaani sijui nikupatie zawadi gani mdogo wangu, ila nimefurahi sana. Nafikiri ni wakati wangu dada kuwapatia nyie zawadi, lakini sio nyie kunipatia tena, alisema Daniel. Jemima na Glory walicheka tu. Sasa mimi ngoja niwapikie chakula ili tule wote hapa kwa pamoja, au nyie mnasemaje? Aliuliza Jemima. Sawa tu, alijibu Glory haraka sana. Lakini hapo Daniel alikumbuka kitu. Alikumbuka ile dawa aliyopatiwa, na ile dawa aliambiwa wapatie mke wake pamoja na dada yake kila baada ya siku 7. Akaona hii ndio fursa sasa ya kufanya hivyo. Dada, aliita Daniel, niambie mdogo wangu, nilikuwa nakwambia kwamba kwa furaha niliyokuwa nayo naomba nitume nipike chakula kwa ajili yenu. Alizungumza hivyo Daniel. Unasemaje? Jemima aliuliza huku akicheka. Na hata Glory pia alifanya hivyo. Ya, yani nataka msisumbuke kabisa. Niachieni tu jiko, mimi nifanye hivyo. Alisema hivyo. Sawa, Jemima alijibu. Basi Daniel alianza kupika huku hadithi za hapa na pale zikiendelea. Sasa Glory na Jemima walikuwa busy sana na kutazama luninga, na Daniel alikuwa busy kupika. Kwa hiyo baada ya chakula tu kuiva, alipata wakati mzuri sana kuweka ile dawa. Akaweka dawa na kupeleka chakula mezani. Karibuni sana jamani, alisema Daniel. Asante sana mdogo wangu. Asante mume wangu, yani leo umetufanyia bonge la surprise, alisema Glory pia kwa furaha. Basi bila kujua alianza kula kile chakula, na Daniel alikuwa akiwatazama tu kwa macho ya kuibia ibia. Basi walikula, na baada ya kula na kupiga hadithi za hapa na pale, Glory na Daniel walirudi nyumbani, na huo ulikuwa ndo mtindo wa maisha ya Daniel. Alihakikisha kwa namna yoyote ile, kila baada ya siku 7 dada yake na mke wake anawapatia zile dawa. Lakini wakati huo alikuwa hajui madhara yake, wala hajui kwamba kitatokea nini. Kwa hiyo alikuwa akiweka tu na kuchukulia kama kawaida. Alianza kuitwa kazini, yani sehemu zote ambazo aliwahi kupeleka CV. Unakuta sehemu nyingine hata miaka 5 iliyopita alipeleka CV, lakini sasa alikuwa akipigiwa simu. Alikuwa akipatiwa fursa nyingi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi yake ya mwenyewe kuchagua kwamba anataka kufanya kazi wapi. Daniel alichagua sehemu ambayo aliona inamfaa yeye. Na taratibu sana maisha yake yalianza kubadilika. Sasa ulipita kama mwaka mmoja hivi, maisha ya Daniel yakiwa yamebadilika kabisa. Yaani swala la shida walikuwa wamesahau kabisa. Yaani ukiwatazama huwezi kuhisi kama ni watu ambao walikuwa wakiishi maisha ya masimango na mateso. Walikuwa ni watu wenye mafanikio makubwa sana. Alirudisha fadhila zake kwa kumfungulia dada yake duka kubwa sana na hata mke wake. Basi maisha yalikuwa ya furaha sana. Siku moja Daniel akiwa ofisini alipigiwa simu ya ghafla. Halo, alisema Daniel. Samahani, wewe ndo Mr. Daniel? Aliuliza mtu upande wa pili wa simu ambaye alikuwa na sauti ya kiume. Ndiyo, ndo mimi. Unaweza ukafika hapa hospitali mara moja? Aliuliza yule mtu. Hospitali? Kwani kuna shida gani? Unamfahamu Jemima? Ndiyo, namfahamu. Ni dada yangu. Amepata tatizo kidogo na ndio maana tunakuhitaji, alizungumza yule mtu ambaye alijitambulisha pia kama daktari. Hapo Daniel alishtuka sana na kwa haraka alitoka mpaka nje ya ofisi yake, akaingia kwenye gari, na kwa vile alikuwa ametajwa jina la hospitali, alianza safari ya kuelekea hospitali. Haukupita muda mrefu sana, alikuwa amefika. Ajabu, alimkuta mke wake, na mke wake alikuwa akilia sana. Na baada ya kumuona tu Daniel, alipiga hatua na kumsogelea huku akimkumbatia. Kuna nini mke wangu? Aliuliza Daniel. Mume wangu, Wifi amepata ajali mbaya sana. Na alisema hivyo, lakini kabla hajamalizia daktari naye alitoka. Basi hapo wote walipiga hatua za haraka haraka na kumsogelea daktari. Dokta, nini kimempata dada yangu? Samahani sana, tuna imani kwamba mtalipokea hili, ila tumejaribu sana kiukweli, hatukufanikiwa, alisema dokta. Ila kabla hajamaliza Glory alikuwa amezimia. Yaani kwa kifupi ni kwamba Jemima alikuwa amepoteza maisha kwa ajali ya gari. Ilikuwa ni taarifa mbaya sana ambayo ilimshtua Daniel, na ilikuwa taarifa ambayo ilimuumiza sana, ukizingatia kwamba amepitia mambo magumu sana na dada yake. Aliumia sana. Basi hapo madaktari walimchukua Glory na kumpeleka mpaka kwenye wodi, wakianza kumhudumia, na baada ya masaa kadhaa tu alizinduka. Taratibu za mazishi yalianza, na kama utani tu, Jemima alipumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Ilikuwa ni kama ndoto, yaani sio ndoto kwa Daniel tu, hata kwa Glory hakuwa ameamini. Maisha yaliendelea na siku zilienda sana. Ikapita kama miezi 6. Siku moja Daniel akiwa anaendesha gari, ghafla alisikia sauti. Sauti ambayo ilikuwa ngeni kwenye masikio yake. Daniel. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilikuwa ikizungumza kama vile analia. Daniel, aliita tena huyu mwanamke. Daniel akatazama sana. Hakukuwa na mtu kwenye gari zaidi yake. Ni yeye ndo alikuwa dereva, na yeye peke yake ndo alikuwa ndani ya ile gari. Daniel, nisikilize basi mdogo wangu. Ilirudia ile sauti, na hapo sasa akaweza kuikumbuka vizuri. Ni sauti ya marehemu dada yake. Daniel akaanza kutazama kwa hofu. Daniel, ninakuomba usimame kidogo. Unanichosha, nimechoka sana, alisema dada yake Daniel. Hapo sasa Daniel alihisi kuchanganyikiwa. Ikabidi asimamishe gari kwa hofu. Kijasho chembamba kilikuwa kikimtoka Daniel. Amesikia sauti ya Jemima kabisa, dada yake ambaye amekufa miezi 6 iliyopita. Sasa inakuwaje tena? Baada ya kusimamisha gari, alishuka sasa kwenye ile gari na kuanza kutazama. Alitazama ile gari kwa makini. Ni gari ambayo amenunua kwa pesa ndefu sana, na tena kununua hapa Tanzania. Alikuwa ameagiza nchi za nje. Baada ya kutazama ile gari kwa makini, ghafla ilibadilika na kuwa sio gari tena. Alikuwa ni dada yake akiwa ameinama. Yaani kwa maana fupi, Daniel amekuwa akimuendesha dada yake kama gari. Alijikuta amini macho yake na akapiga hatua kama 4 hivi kurudi nyuma, huku mapigo ya moyo wake akienda mbio sana. Jemima alikuwa akimtazama tu bila kusema kitu chochote kile. Vipi bro, unasababisha foleni? Ghafla alishtuliwa na sauti ya kijana iliyomfanya ageuke. Upo katikati ya barabara mzee, afu umesimamisha gari, alisema yule kijana. Hapo sasa akageuza macho yake na kutazama vizuri. Lilikuwa ni gari, lakini mara ya kwanza amemwona kabisa Jemima. Alihisi kuchanganyikiwa. Mzee, unanisikia? Rudi kwenye gari, toka hapa bwana, alisema yule kijana. Basi Daniel alimwomba yule kijana samahani, kisha akaanza kurudi ndani ya ile gari ila kwa tahadhari sana, na huku moyo wake ukiwa una hofu kubwa. Alianza kuendesha ile gari na huku akitoa simu yake, huku akiipiga namba fulani. Ilikuwa ni namba ya Mapunda. Alipiga sana, lakini Mapunda wala hakupokea ile simu. Pokea Mapunda, pokea simu, alizungumza mwenyewe Danieli pale ndani ya gari. Ilibidi abadilishe mwelekeo wa gari, na safari sasa ilikuwa ni kuelekea nyumbani kwa Mapunda. Alikuwa akiendesha gari kwa kasi sana na kutumia dakika nyingi sana. Alikuwa ameshafika nyumbani kwa Mapunda. Alipaki gari nje, kisha akashuka chini, akapiga hatua za haraka haraka mpaka kuelekea geti. Alianza kugonga geti na hazikupita dakika nyingi sana, mlinzi alifungua. Oh, kaka Daniel, ni wewe? Ya, Mapunda nimemkuta. Ndiyo, yupo ndani.
Nampigia simu sana na hapokei, alisema Daniel huku sasa akipiga hatua za haraka haraka zaidi. Akaingia mpaka ndani. Mapunda ndio kwanza alikuwa yuko na watoto wazuri. Wanawake walikuwa wamemzunguka. Walikuwa wamefungulia mziki kwa sauti kubwa sana. Pengine ndio sababu hakuweza kusikia simu ya Daniel. Baada ya kumuona watu walishtuka na wakawa wakimtazama tu. Wanawake ambao hawakuwa wamevalia mavazi walianza kutafuta namna nzuri ya kujistiri. Vipi kaka? Aliuliza Mapunda huku sasa akipunguza sauti ya redio. Mapunda, na mazungumzo na wewe. Daniel, mazungumzo kuhusu nini tena? Unajua unanikata kabisa rafiki yangu. Si unaona niko busy hapa? Alisema Mapunda huku akionekana amelewa sana. Mapunda, ni jambo la serious sana. Naomba uzungumze na watu wako, watupishe tuzungumze, au twende tukaongee nje, alisema Daniel. Mapunda aliwatazama wale wanawake. Okay basi, twende nje tukazungumze, alisema hivyo. Kisha alianza kutangulia kutoka, huku Daniel akiwa nyuma yake. Walitoka mpaka nje ya nyumba. Ehe, niambie kaka, vipi? Mbona umekuja haraka haraka sana? Kuna tatizo? Aliuliza Mapunda maswali mengi mfululizo. Daniel alikuwa akimtazama tu. Machozi sasa alianza kumtoka na alikuwa akikumbuka lile tukio. Vipi kaka, mbona kama uko sawa? Aliuliza Mapunda huku akimtazama Daniel kwa mshangao sana. Mapunda, ulikuwa ukiyafahamu haya? Aliuliza Daniel kwa sauti ya upole sana. Mapunda alimtazama tu. Kufahamu haya? Haya yapi? Aliuliza Mapunda. Mapunda, yaani leo wakati naendesha gari, huwezi kuamini niliyemuona. Nimemwona Jemima. Inawezekanaje mimi nikawa namuendesha dada yangu nikihisi kwamba naendesha Mapunda? Sijui nikwambiaje ili uweze kunielewa, lakini badala ya gari nimegundua kwamba nimekuwa nikimuendesha dada yangu. Alizungumza Daniel kwa sauti ya kilio sana. Mapunda alibaki tu akimtazama. Alimtazama kwa macho ya huruma, kisha akamuuliza swali Daniel. Unakumbuka siku ya kwanza uliponifuata? Nilikwambiaje? Alimuuliza hilo swali. Daniel alikaa kimya tu. Nilikwambia kwamba ningepata nafasi ya kukushauri kama rafiki yangu, ningekushauri tu baki na maisha yako yale yale. Utafute pesa yako ya halali. Utafute utajiri wako wa halali kabisa. Nakumbuka nilikwambia hivyo Daniel. Nilikuwa na maana yangu kubwa sana. Daniel, ulikuwa ukiniona mimi nina furaha, lakini kiukweli sijawahi kuwa na furaha kwenye maisha yangu. Sijawahi. Alizungumza Mapunda kwa uchungu sana. Daniel, hivi unajua ni wanawake wangapi ambao wanateseka kwa sababu yangu? Unajua mimi natumia kafara gani ili hizi pesa ziendelee kuingia kila siku? Labda tu nikwambie siri moja. Mimi masharti niliyopatiwa ni kila mwanamke ambaye nitalala naye atapata ugonjwa wa fangasi, ugonjwa ambao hautapona maisha yake yote. Na kama akienda kukutana na mwanaume mwingine tena, huyo mwanaume pia ataupata huo ugonjwa, na yeye pia hatopona maisha yake yote. Utakuwa ni ugonjwa ambao unatibika, unapona, lakini baada ya wiki au wiki mbili utakuwa unarudi tena. Wataishi kwa mateso sana, na hata mahusiano yao pia hayatadumu. Maisha yao yatakuwa yanaharibika sana. Kwa kifupi ndiyo hivyo. Kadri watakavyozidi kuteseka, na mimi ndivyo ninavyozidi kuingiza pesa. Naomba tu nikuulize Daniel, ungeweza kuwa na furaha? Mapunda alimuuliza Daniel, ambaye alibaki kimya tu. Alikosa jibu na kujikuta akilia. Mapunda, ina maana na mke wangu mimi atakufa, si ndio? Aliuliza hivyo Daniel. Mapunda alimtazama kisha akaangua kicheko. Lakini hakikuwa kicheko cha furaha hata kidogo. Kilikuwa ni kicheko cha maumivu. Mapunda, nilitafuta hizi pesa kwa ajili ya dada yangu na mke wangu. Nilitaka wanione kama mwanaume. Nilitaka waishi maisha mazuri na wajivunie kuhusu mimi. Lakini tazama, wanaenda kufa. Hizo mali naishi kwa raha gani? Dada yangu mimi ambaye amenisomesha kwa shida sana, Yaani leo ndio amekuwa gari langu nampanda dada yangu mimi? Aliuliza Daniel kwa uchungu sana. Sikiliza, kuhusu dada yako hapo siwezi kusema kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea. Lakini pia kuhusu mke wako, sio lazima kufa, wala sio lazima apatiwe adhabu kama aliyopatiwa dada yako. Pengine kutakuwa na namna nyingine, ila mimi sijui sana. Kwa hiyo Daniel, ninachokuomba tu ukubali, kwa sababu hakuna chochote ambacho unaweza ukabadilisha, na hiyo ndio gharama ya mali kutoka kwa shetani, alisema Mapunda. Kisha akacheka sana, akapiga hatua na kuanza kurudi ndani kwake. Daniel alibaki akilia tu. Alilia kiasi kwamba alijikuta akikaa chini. Hata koti la suti ambalo alikuwa amevalia aliliona kama mzigo, akalivua na kulitupa chini. Alitoa pia tai ambayo ilikuwa kwenye shingo yake, aliitupa chini pia, akavua na viatu akaviacha hapo hapo. Lakini wakati akiendelea kulia pale, ghafla simu yake iliita. Daniel alitoa kwenye mfuko wa suruali na kutazama mpigaji. Alikuwa ni mkewe Glory. Alijifuta machozi kwanza, kisha akapokea ile simu. Halo, alizungumza Daniel huku akijitahidi sana kujionyesha kuwa yupo sawa. Mume wangu, mbona umechelewa kurudi sana? Aliuliza Glory. Mke wangu, kuna kazi namalizia hapa, nakuja sasa hivi. Sawa, uwahi kurudi maana nina habari nzuri sana, alisema Glory akionekana mwenye furaha. Hapo Daniel alikuwa akijizuia tu kulia. Sawa, baada ya dakika chache tu nitakuwa hapo, alisema hivyo. Kisha akagana na mkewe na kukata hiyo simu. Alirudisha mfukoni bila kujali kwamba ameacha viatu hapo na koti la suti pamoja na tai. Alianza kupiga hatua za haraka haraka na akarudi mpaka kwenye gari. Aliingia kwenye gari yake na kuanza safari. Lakini safari hii alikuwa akiendesha kwa uangalifu mkubwa sana. Hata kuendesha haraka alikuwa anaogopa, kwa sababu ameshajua ile gari sio gari ya kawaida, ni amempanda dada yake. Wakati akiendelea kuendesha, ghafla sauti ya Jemima ilisikika tena. Daniel, nachoka sana mwenzio, hebu tupumzike hata kidogo tu, alisema Jemima. Daniel alijikuta akilia sana na ikabidi asimamishe gari akapaki pembeni. Alipaki kwa muda kama nusu saa hivi, kisha akaingia kwenye gari na kuendelea na safari yake. Baada ya kutumia dakika nyingi njiani, hatimaye alifika nyumbani na aligundua kuwa mkewe alikuwa ameshaenda kulala. Akaingia mpaka ndani, yani chumbani kabisa. Glory alikuwa kweli amelala na amepitiwa na usingizi kabisa. Daniel alimsogelea pale kitandani kwa huruma sana na kuanza kumtikisa mke wake, ambaye hazikuchukua dakika nyingi sana alikuwa ameamka. Mume wangu, aliita Glory. Niambie mke wangu, umechelewa sana leo, kulikuwa na nini? Amna mke wangu, si kitu kikubwa sana, kuna mambo tu nilikuwa namalizia huko kazini. Sawa, ila nina habari nzuri sana leo, ndio maana nikataka kwamba uwahi kurudi, alisema Glory kwa sauti ya upole. Daniel alikuwa akimtazama tu mke wake, akatabasamu kwa mbali. Habari gani ya mke wangu? Mume wangu, mimi ni mjamzito, alizungumza hivyo Glory. Daniel alishtuka sana na kujikuta akimtazama Glory. Unasemaje? Ndiyo, mbona umeshtuka sana? Ina maana haujafurahi? Aliuliza Glory. Hapo Daniel alitengeneza tu tabasamu feki usoni. Hapana mke wangu, sikutegemea kukutana na habari nzuri kama hii, alijibu Daniel. Glory pia aliachia tabasamu. Ndio hivyo, nimekusubiri sana, mwisho wa siku nikaamua tu nilale, alisema Glory kwa sauti ya kudeka sana. Hakuna shida mke wangu, nimefurahi, na kama ungeniambia kwenye simu Basi leo ningetafuta zawadi nzuri sana nikakuletea, ila nilitaka nikufanyie surprise, alijibu Glory. Najua, lakini ungeniambia tu unidokeze tu kwa mbali. Sasa ningekudokeza ingekuwepo surprise gani hiyo? Si ungekuwa tayari umeshajua? Amna bwana, nilikuwa nakutania. Basi kesho pia nitakutafutia zawadi nzuri sana. Sawa mke wangu? Sawa, alijibu Glory, huku sasa akimsogelea mume wake na wakawa wamekumbatiana pale kwa furaha. Lakini kiukweli Daniel hakuwa na raha hata kidogo. Alikuwa anawaza kama dada yake ameweza kufa na mwisho wa siku kuwa vile mke wake, nini ambacho kitampata? Na ikiwa amekuwa akimwekea dawa kila baada ya siku 7, nini ambacho kitamtokea mke wake? Daniel aliendelea kuwa mwenye mawazo sana. Mume wangu, ghafla alishtuliwa na sauti ya Glory iliyomfanya ashtuke kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Mke wangu, niambie. Nilikuwa nakwambia chakula tayari, nilikuwa nimekiweka mezani, ila mimi kiukweli nasikia uvivu, siwezi hata kwenda kukuletea, alizungumza Glory kwa sauti ya madeko sana. Daniel aliacha tabasamu. Naelewa mama kijacho wangu, lakini pia mimi leo sijisikii kula kabisa, yani sijui ni uchovu wa kazi ama ni nini, alijibu Daniel. Yaani unataka kulala na njaa? Nafikiri nitakunywa tu chai kesho asubuhi mke wangu, wala usijali. Ila leo sijisikii kabisa, nimechoka sana, alisema Daniel. Sawa, basi tulale, alijibu Glory. Basi Daniel alitoa yale mavazi ya kazini, akaingia mpaka bafuni na kujimwagia maji, kisha alitoka akapanda kitandani na wakalala. Akiwa katikati ya usingizi kabisa, aliweza kusikia dada yake akimuita. Yeye ni Jemima. Alikuwa akimuita sana, na hapo Daniel alishtuka na kujikuta ameketi juu ya kitanda, na akagundua kwamba mvua ilikuwa ikinyesha nje. Daniel, njoo mdogo wangu, njoo, alizungumza Jemima huku sasa akilia sana. Yaani ilikuwa ikisikika sauti yake tena kwa ukaribu sana. Daniel alisimama na hapo sasa akapiga hatua za taratibu kuelekea mpaka kwenye dirisha lililokuwa hapo chumbani. Akachungulia kwenye dirisha, aligundua kuwa mvua ilikuwa ikinyesha nje, tena mvua kubwa sana. Akaanza kuangaza macho yake huku na kule. Hata mlinzi hakumuona pale. Bila shaka alikuwa kwenye chumba chake akijikinga na ile mvua. Aliendelea kutazama kwa makini. Alimuona Jemima akiwa ameinama ile sehemu ya maegesho ya magari. Yaani pale alipopaki gari lake ndipo dada yake alikuwa pale na wala sio gari. Jemima alikuwa akiloana sana na mvua yote ilikuwa ikimuishia yeye, na alikuwa akimtazama kwa macho ya huruma sana, tena huku akionekana kulia. Daniel roho ilimuuma sana, alishindwa kuvumilia, akamtazama mkewe ambaye amelala pale kitandani. Aligundua mkewe hakuwa pale, yaani inamaanisha alikuwa amelala na pengine alikuwa akiota ndoto za mbali kabisa. Basi Daniel alipiga hatua na kuelekea mpaka mlango wa chumbani, akazungusha kitasa na kufungua, kisha akatoka mpaka nje. Alielekea mpaka ile sehemu ya maegesho ya magari, lakini hakuwepo Jemima tena, bali lilikuwa ni gari. Daniel alijikuta akipiga kelele ya uchungu. Alipiga kelele kubwa sana, tena huku akilia kwa huruma. Bosi! Ghafla alishtuliwa na sauti iliyofanya ageuke. Alikuwa ni mlinzi wake. Tena alikuwa akimshangaa sana. Bosi, nimeshtuka nikajua sijui ni nini, kumbe ni wewe, aliuliza mlinzi. Daniel hakujibu kitu chochote. Alijifuta machozi tu kisha akaondoka. Aliondoka zake na kurudi ndani. Mlinzi alibaki akimtazama tu. Baada ya kufika chumbani, alikuwa akimtazama mke wake huku akiwaza sana, anaweza kufanya nini ili akamuokoa mke wake. Alikuwa akiwaza, lakini hakuona njia. Hakuona njia yoyote kabisa, kwa sababu mpaka sasa alikuwa hajui nini ambacho kitatokea kwa Glory.
Alipanda kitandani na kulala, japokuwa alipata shida sana kuupata huo usingizi. Na hapo ndipo wazo lilipomjia. Lilimjia wazo moja tu, kwamba arudi kwa yule mganga ambaye alimpatia dawa kuwa tajiri. Alijiapiza kwamba kesho patakapokucha basi ataenda kwa mganga. Na hata baada ya kuwaza hivyo, alijikuta akilala kwa sababu angalau alianza kupata matumaini. Asubuhi na mapema aliamka, na baada ya kuamka aligundua mke wake hakuwepo pale kitandani. Akatoka mpaka nje. Ni kweli Glory alikuwa akifanya usafi wa pale nyumbani. Mume wangu, aliita Glory. Mke wangu, kwani unasumbuka tena na kufanya kazi? Mume wangu, sasa kazi atafanya nani? Inabidi tutafute dada wa kazi mke wangu, sasa hivi unatakiwa kupumzika kabisa, alisema Daniel. Mke wake alicheka tu. Haya basi sawa, wewe nitafutie tu, manake kiukweli sasa hivi nafanya tu kazi kwa kujilazimisha. Nimekuwa mvivu sana. Hata mimi nakuona, ndio maana nimekuambia hivyo, alijibu Daniel huku akijifosi kuwa na furaha. Sawa. Kwani leo unaenda kazini? Aliuliza hivyo mke wake. Daniel akashtuka. Ya, kwa nini nisiende? Mume wangu, umesahau leo Jumapili jamani? Aliuliza hivyo Glory. Hata Daniel akajikuta akicheka. Unajua nimesahau kabisa. Na nimesahau kutokana na kwamba leo kuna mtu nahitaji kuonana naye. Yaani kuhusu masuala ya kazi. Kwa inabidi tu niende. Lakini pia baada ya kuonana naye naweza nikapata dharura mke wangu. Namaanisha kuwa naweza nikasafiri kidogo kama siku 2-3 hivi, alisema Daniel, kwa sababu alijua kabisa safari ya kurudi kwa ule mganga ni ndefu sana, ambayo huchukua kama siku 2 hivi. Ndio maana akawa amempatia taarifa mke wake. Glory hakuwa na kipingamizi, alimruhusu tu bila kujua safari ya mume wake inahusiana na nini. Basi Daniel alirudi ndani na kujiandaa haraka haraka sana. Kisha baada ya hapo alitoka akachagua gari nyingine kabisa tofauti na ile ambayo anapenda kuitumia. Alianza safari ya kuelekea nyumbani kwa mganga, yani kule maporini kabisa. Ilikuwa ni safari iliyochukua siku 2 kama kawaida. Na kwa kweli hakusikia sauti ya Jemima safari hii. Akajifariji sana kwamba pengine amepata suluhisho ili asiweze kumtumikisha dada yake. Safari iliendelea mpaka alipofika kule porini. Alipaki gari, akaanza kupiga hatua za taratibu mpaka kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa katikati ya pori. Odi hapa wenyewe, alianza kuita Daniel. Aliita sana huku akitazama huku na kule, lakini palikuwa kimya kabisa. Akapiga hatua na kuingia mpaka kwenye ile nyumba. Pale kilingeni hakukuwa na mtu. Umefuata nini hapa? Ghafla alishtuliwa na sauti iliyokuwa ikitokea nyuma yake ambayo ilimshtua sana. Daniel akageuka haraka. Alikuwa ni kijana mwingine kabisa, yani tofauti na ule mzee mganga. Lakini huyu pia alikuwa amevalia kaniki na alikuwa na jicho moja kama yule mzee wa mwanzo. Daniel alibaki akimtazama. Samahani, namuulizia mganga, alisema Daniel. Yule kijana akatafakari kidogo. Unamaanisha nani? Mwagamba? Aliuliza yule kijana. Ya, nafikiri ndo huyo, alijibu Daniel. Yule kijana alinyamaza kimya, kisha akatazama tu chini. Samahani, huyo alikuwa ni baba yangu, lakini pia amefariki ni miezi 2 sasa, alijibu hivyo. Alijibu yule kijana kauli ambayo ilimshtua sana Daniel, na akajikuta akikosa nguvu na kuketi chini bila kupenda. Na huo ndo mwisho wa sehemu ya kwanza ya hii simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jeshi la Kuzimu. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi ni mimi Marmy Mohd. Utanipata kwa nambari za simu 0753 05 69 95. Lakini naomba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Sehemu ya pili nadhani haitochelewa sana. Kwa hiyo Ninakuomba tu nipatie maoni yako kwamba umejifunza nini kupitia simulizi. Tuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuyafahamu sehemu ya pili. Kwa hiyo usikose sehemu ya pili ya Umoto wa Jeshi la Kuzimu.